Baraza la Habari Tanzania MCT limelaani vikali kitendo cha mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha Alexander Mnyeti kuamuru kukamatwa kwa mwandishi wa habari wa kituo cha ITV Khalifan Lihundi ambaye aliibua taarifa ya wananchi kuandamana na kulalamika kuhusiana na kukosa huduma ya maji.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara, katibu mkuu wa Baraza la Habari Tanzania MCT Kajubi Mukajanga amesema kuwa kitendo hicho hakikubaliki kwa serikali yoyote duniani ambayo ina dhamira ya dhati ya kuwaletea wananchi wake maendeleo.
Serikali yoyote duniani, na hii imejithibitisha duniani kote. Hii sio theory ya Kajubi wala ya Baraza la Habari, sio nadharia ya Kajubi wala ya Baraza la Habari. Duniani kote, msaada mkubwa wa serikali inapotaka kupambana na maovu ya namna hii unatoka kwa vyombo vya habari na kwa wanahabari mahiri wanaofanya kazi yao kwa weledi na kwa kufuata taaluma. Haiwezekani mwandishi wa habari akawa adui yako kwa sababu ameibua hisia za wananchi, kwa sababu ameibua malalamiko ya wananchi. Akiyaibua, siwe kazi yako ni kuyafanyia kazi.
Aidha, baraza hilo limehoji ni nani anayechochea uvunjifu wa amani kati anayesababisha wananchi kukosa huduma ya maji au anayeandika habari ya wananchi kukosa huduma hiyo.
Ikiwa kuripoti malalamiko ya wananchi ni uchochezi, sisi tutaripoti nini? Waandishi wa habari wataandika nini? Wataandika nini? Lakini pia tujiulize, mchochezi ni yule aliyeshindwa kutatua matatizo ya wananchi mpaka wakaingia barabarani kuandamana, au mchochezi ni yule aliyeonyesha kwamba wananchi wameandamana? Maanake wananchi wakishaandamana wameshachochewa. Aliyewachochea ni mwandishi wa habari au ni yule aliyeshindwa kutatua matatizo yao kwa mujibu wa madaraka na majukumu aliyopewa mpaka wakafikia hatua ya kulalamika? Yupi ni mchochezi?
Kwa kweli tunalaani kwa nguvu zetu zote kitendo cha viongozi wetu wenye mamlaka kutuendelea kutukamata na kutuweka ndani pale tunapotimiza wajibu wetu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.